Kinara wetu na mwenyekiti na deputy party leaders, ile wasia wa baba aliyotufundisha, tulete watu kwa meza, tukubaliane kutaunda vipi serikali ODM ikiwa ndani, tukiwa peke yetu ama tukiwa na wengine. Na hiyo ndio baba alitufundisha. Kwa hivyo tuache kusema hatuwezi kuungana na watu wengine. Hakuna hivi leo Kenya mtu atakayeweza kuunda serikali bila kuleta mshirika mmoja ama wawili kuweza kuunda serikali ya Kenya. Kwa hivyo tuache kufukuza watu kuambia waende. Sisi tushirikiane, sisi kwanza wanachama wa ODM tushirikiane, tuache kupeana masharti unless mtu mwenyewe anataka kutoka, alafu tushikane na watu wengine ambao wako tayari kuunda serikali pamoja na sisi ili 2027 chama cha ODM kihesabiwe kwenye meza ya utawala wa serikali hii ya Kenya. Ya pili, niwaambie wale wapinzani wetu hasa pale Magarini. Unajua mimi hapa Kilifi niko na urafiki na watu wote, kila jamii, wawe wa Kikuyu, wawe Wajaluo, wawe Wakamba, wa kila mtu. Lakini mnajua pale Magarini ndio nimekataa, kwa sababu kuna ule jamaa kila akisimama kwa mdala alikuwa anatuambia andwai tu. Sasa mimi nauliza watu wa Kilifi, yule jamaa alisema ndiye kusema Mlima Kenya, na hapa Kilifi kusema ni nani? Sasa yeye aongee kwa mlima, hapa Kilifi kusema ni Gideon Maitha Mung'aro, si ndio? Kwa hivyo yeye achukue candidate wake apeleke kule kwa yeye anasema, na hapa niachie candidate yangu kwa sababu mimi ndio kusema Kilifi. Na tarehe 27 mwezi wa 11 pale Magarini mbunge atakuwa Harrison Garama Kombe. Tunakubaliana jameni, sisi wanachama na tukubaliane ndio tuende mbele. Na haya ndio alikuwa maono ya baba kwamba utengano, umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Kwa hivyo tuache kila mara kutoa midomo ambayo itatutenganisha kama chama. Hata tukienda kuongea na watu wengine hii Kenya, lazima tuende tukiongea tukiwa na numbers, tukiwa na hesabu, ndio tuweke masharti. Urongo ama kweli? Lakini kama tutaenda hapo mkiwa watu watano, hata tukitaka kuongea na watu utaambiwa wewe una watu wangapi? Watano. Basi wewe acha tuongee na yule mwenye watu 10. Kwa hivyo jameni, tunahitajiana sote. Tunahitajiana sote. Hawana watu, hakuna watu ambao ni bora kushinda wengine katika hii chama. Kwa hivyo lazima tushirikiane, tufanye kazi pamoja ili chama chetu na Kenya iende mbele. Na baba alitufundisha kwamba Kenya ni kubwa kushinda mimi Mung'aro, kushinda Gladys Wanga, kushinda Abdul Samad, kushinda Osotsi na wengine wale, kwamba Kenya inakuja kwanza, then sisi baadaye. Ya mwisho, nichukue nafasi hii pia kwa sababu ndio siku ya mwisho ya maombolezi ya baba, niwaambie kanisa, tumewashukuru sana. Mimi kama gavana wenu, na pia najua mwenyekiti ataongea, lakini mimi kama gavana